Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inaendelea tena leo Septemba 21 kwa mechi za mkondo wa pili wa hatua ya kwanza, ambapo vigogo wa Afrika watakuwa kibaruani kuwania tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hata hivyo, wawakilishi wa Tanzania Young African Sports Club watapeperusha tena bendera ya nchi wakiwa na mtaji wa uongozi wa magoli 1-0 dhidi ya vigogo wa Ethiopia CBESA katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Sare ya ushindi wowote kwa Yanga Sports Club utawapeleka wananchi hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ni kwa mara ya pili mfululizo baada ya kufanya hivyo msimu uliopita kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo, mechi ambayo nyingine tena wananchi wanaenda kuiweka historia nyingine tena leo katika viwanja vya Amaan Complex? Lakini pia unaambiwa uongozi wa Yanga unasema kumefurika kwelikweli, watu wamejitokeza, mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia mtanange huo ambao unatarajiwa kuchezeka majira saa 2:15 katika viwanja vya Amaan Complex. Wapinzani wa Yanga nao hawataki unyonge, wanakwambia alama tatu wanazihitaji, lakini pia wananchi Yanga nao wanakwambia kwa namna yote ile, afe mwezi au afe mlinzi, leo namna yote ile wanazihitaji alama tatu. Je, unadhani kipi kitaenda kufanyika? Unadhani ni kipi kitaenda kuonekana katika siku hii ya leo? Uongozi wa Yanga licha kwamba wamefanya usajili wa maana katika msimu huu wa mwaka 2024 2025, lengo lao ni kwamba waweze kutinga katika hatua ya fainali, lakini sio kutinga tu, waweze kufanikiwa kutoa ubingwa huo wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hatua nyingine ndo hii leo wanaenda kuianza kuweza kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania, ikiwa ni moja ya kuitambulisha Tanzania katika mataifa mbalimbali. Ni yapi maoni yako katika mechi hii ya leo? Unadhani ni kipi ambacho wananchi Yanga wataenda kukifanya katika siku hii ya leo? Unadhani wataenda kuibuka na alama tatu au watapoteza, na ikiwa ni surprise ya Ally Kamwe kuhusiana na Feisal Feitoto katika siku hii ya leo? Ni yapi maoni yako? Tudondoshe comment yako hapo, tudondoshe maoni yako hapo, na tutakachokifanya tutayapitia. Lakini nikusihi tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.